Hujambo mtazamaji, zimetimia saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Ni kujuzi anaibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo naibu kamanda wa jeshi Meja Jenerali Mohamed bin Hassan ameonya kwamba uhalifu wa kigaidi umesalia tishio kubwa, haswa kutokana na kuwepo kwa ufadhili wa makundi ya kigaidi. Akizungumza wakati wa mpango wa kutoa mafunzo kuhusu jinsi ya kukabiliana na ufadhili wa ugaidi, Meja Jenerali Hassan alisema kwamba njia moja ya kukabiliana na shughuli za kigaidi ni kupitia kukatiza ufadhili wake. Miongoni mwa waliokuwa wanapokea mafunzo hayo ni asasi kuu za usalama za humu nchini.
Terrorism continues to pose persistent, asymmetric, and adaptive threat to global security. Its impact transcends borders, erodes stability, undermines development, and threatens safety of our people. While the kinetic fight remains critical, history has demonstrated that terrorist organizations cannot survive without sustained financial support. The ability to recruit, plan, procure, and execute operations is directly tied to access to financial resources. This advanced level training is a progression from the foundational counter-terrorism financing and anti-money laundering courses delivered earlier in April and August this year. It is designed to deepen your operational understanding of sophisticated laundering tactics, cross-jurisdictional financial manipulations, and the exploitation of both formal and informal financial systems by terrorist networks.
Wataalamu wa